Juma Lokole ameweza kutia neno baada ya shabiki huyu kumkasirisha Wema Sepetu, na kimsingi ni kwamba jibu la Wema Sepetu limekuwa very clear, hasa anapouliza maswali ambayo kwa namna moja ama nyingine huwa yanamuudhi. Sasa nilichokiona ni kwamba Juma Lokole ameweza kutia neno. Najua kuna shabiki alimuuliza Wema Sepetu swali fulani hivi la kichokozi, akimuuliza kuhusiana na mshono wake, au sio? Na kimsingi tunaona video ikimwonyesha Wema Sepetu akiwa na mama yake, au sio? Lakini pia watu wanauliza kwa sababu alifanyiwa operation ya uzazi, kwa hiyo wanauliza kwamba je, kutokana na namna ambavyo mama yake amemkumbatia, je, haumii? Ni kitu ambacho kimeweza kuwafanya watu wengi sana kuuliza. Sasa Juma Lokole, Wema Sepetu kumradhi, akamjibu kwamba mshono ushafungwa, kwani nyinyi wenzangu mnashonwa wapi, au sio? Yes, kwa sababu kwa upande mwingine watu wengi sana wanajiuliza kwamba Wema Sepetu mbona haraka haraka hivi, yani amezaa amejifungua kwa operation, na wengine tunafahamu kabisa kwamba ukijifungua kwa upasuaji inachukua muda mrefu sana kupona kutokana na mshono na vitu kama hivyo, lakini kwa upande wa Wema Sepetu inaashiria kabisa kwamba yeye amekuwa strong mapema sana. Haya, sasa jibu la wa Juma Lokole akasema, kwani nyie mnazalia hospitali gani? Mnalalamika kama nyie ndio wakunga, au sio? Kwa sababu kuna wakati mwingine watu wanajifanya ni wakunga katika swala zima la ishu kama hizi, au sio? Kwa wanajikuta wajuaji kwa namna moja ama nyingine wanazingua sana. Sasa hayo maneno ya Wema Sepetu kwamba kwani nyinyi mnashona wapi, mnashona wapi wenzetu, yameweza kuleta maneno tofauti tofauti. Mwingine akasema mshono ni wiki tu, mtu unakuwa fresh kabisa, labda kama umeshona na sindano ya kushonea gunia labda iwe hivyo, kwa sababu kimsingi yeye ametibiwa kwenye hospitali kubwa sana, kwa hiyo hawezi kupitia changamoto kama wengine. Kila mtu atakula kutokana na njaa yake. Aibu mtaona nyie. Mwingine akasema kwamba mnashona na sindano za crochet, au sio? Na uzi wa viatu, mbona za crochet utaacha kukaa mwezi hujapona. Mwingine akasema asante, uliza mwana, kila kitu mwenyeji, kashapaka makeup kadamshi balaa. Mwingine akasema mi sipendi wana masuala ya kijinga sana. Wanamuuliza Wema Sepetu Tanzanian sweetheart. Mwingine akaja hapa akaandika mmezoea kushonwa kwa mama ntilie, ndio maana mnaona wiki mbili bado mishono haijapona, mwacheni Wema, au sio? Wanamchosha aki mishono ya watu wana pesa, hata siku tatu ishapona. Kama una mwili mdogo mshono ni wiki tu, kuna vibonge sisi hadi mwezi, au sio? Hasa niache mimi nilipona wiki moja tu. Kimbao mbao wewe, sisi tipo tumesota hatari. Mimi kibonge ila siku tatu maumivu yanaanzaga kupotea wiki, tukikutana huwezi jua kama nina OP. Watu wanayakuza tu kwa sababu kuna watu wengine wanakuza sana hayo mambo. Mwingine akaja hapa akasema ameongea kwa upendo tu, sijui kwa nini amejibiwa kweli, ila watu wana moyo sana kukomenti kwa hawa wasanii. Mimi huu ujeuri wangu si comment sababu najijua nitachambana naye huyo msanii, labda ni block, aje ni block. Sasa hapo kuna ubaya gani aliloongea? Kwa hiyo maanake ni kwamba sometimes unaweza ukafanikisha msanii mwisho wa siku akakulamba. Mwingine akasema karibu Tanzania kila mtu mjuaji. Mwingine sema mwingine tulishona na cherehani kidonda kinauma mpaka leo. Mwingine akasema kwamba mimi siwezi shangaa sababu nilijifungua njiti tukikaa hospitali siku 12 na ilikuwa naenda kuweka mwanangu kangaroo hata masaa 3 na nikitoka huwezi jua kama tumepishana na mzazi. Haya, mwingine anasema kwamba kwa kweli waulizwe tu wenyewe huwa wanashonwa wapi, waseme. Naona wanapigilia msumari wa moto na mshono ukai tumboni jamani. Hizi operation zenu za kale tofauti na za sasa hivi, unashonwa bikini wanaita chini ya tumbo kabisa. Yani manake zamani za kale tunajua tena teknolojia haikuwa kubwa kama sasa hivi.
Na hasa ukizingatia hospitali aliyojifungulia Wema Sepetu ni hospitali yenye hadhi kubwa. Nyie wenye mishono mirefu kama barabara ya Bukoba, nendeni Facebook huko ndio mahala penu. Kiufupi nyie bado mmekazana na mshono, kwani nyie wenzetu mnashonaga na magunia? Watu wa Mbinga tumemfanya nini huyu dada jamani? Wajinga tu, huo mshono ndio mtu asipige picha na mama yake kashonwa kwenye haya. Mwingine akasema ncheke chooni, mshono unajua mshono ya sikuchoshe. Siku hizi hawashoni nje, pole, unashonwa lea za ndani, nje wanaweka gunia 10. Usipoweka kia maji unakuwa umepona, ila ndani panapona pole pole. Ule ugumu wa mshono mpaka upotee unaweza kuchukua hata mwaka au zaidi. Huyo mama anafurahia. Yaani ndugu zangu, kweli Wema amewapiga na kitu kizito. Sitaki kuamini inaelekea mwezi sasa na bado yupo midomoni mwenu. Kila unapopita oh, hanyonyeshi, anatuzuga, mara sijui kashonwa wapi ka. Juma tulia, ishu ya uzazi wache tu. Haya mambo yafanani, kwani huko hospitali zao watu hawafi kwa uzazi, hakuna bingwa, mambo hutofautiana. Mshono kupona ndani ni miezi 6, aache majibu ya haya, au sio? Yaani kupona inabidi ipite miezi 6. Haya, wenye hela washone kama kiroba cha mahindi. Manake sometimes wengine washono kama kiroba cha mahindi, jinsi unavyokiona kiroba cha mahindi kinavyoshonwa. Haya, mwingine akasema hapa fanyiwa pali OP leo kesho nataka hospitali sembuse kupona. Uwe na mshono upate ubavu wa kunyanyua kimguu hivyo. Ka hivi ushabiki wa kijinga shono mnaojua, lakini au ushabiki tu. Sometimes wengine wanazungumzia mambo ya mishono lakini hawaelewi. Mwingine akasema mimi nimemaliza wiki tayari niko sawa, ila wanasema pia siku ya tatu ndo kiboko hapo, hutakiwi kufanya kazi tu. Mshono wake au msume kozi kwanza, sasa hivi ni wiki inaenda au sio? Inaenda ya tatu. Sasa kingine, Wema ni mwembamba, so mshono wake rahisi kukauka na kupona, maana hana mafuta mengi. Lakini pia kwanza haumi sana, inawahi kupona. Nakumbuka siku 7 tu nilikuwa nafua nepi za mwanangu, na la mwisho huduma zipatia ni bora zaidi, na usikuta hata hapo anatumia dawa nzuri za kutuliza maumivu. Yes, kwa sababu unakuta hospitali wamempatia dawa nzuri. Mwingine akasema au wanaolalamika wanashonea na ndoano pamoja na kamba za Manila. Wanashonea ndoano na kamba za Manila. Siku hizi mishono kidogo tu chini ya kitovu, hata ukivua hapo huoni mshono. Sio zile hospitali zetu za zahanati ya kijiji unapigwa pembe tatu za mraba. Dondosha unalipa dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.